Tenda mambo mema. Wale ambao mtatupokea kutoka kule YouTube Pillar of Heart Worldwide kule kwa Pastor Kiongo, Bwana awabariki na awatende mambo mema. Karibuni tubarikiwe pamoja. Naitwa mtumishi wa Bwana ambaye ameokoka, nampenda Bwana, naogopa dhambi. Mimi na Yesu tu marafiki mno. Mzidi kuinuliwa na Bwana, azidi kuwatenda mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu. Utukufu wa Bwana uzidi kudhihirika, neema yake izidi kuwa juu yenu. Bwana atukuzwe sana. Mungu awainue na Mungu awatende mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu in Jesus mighty name. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ninakuomba uweze kufanya hivyo, alafu ufungue katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wa pili mstari wa 19. Nimekuambia watu wengi, Roho Mtakatifu alikuwa ananisimulia na alikuwa ananihimiza ya kwamba watu wengi nyakati tunazoishi, praise the name of the Lord, nyakati tunapoishi watu wengi, haleluya, watu wengi hawana radha katika yale mambo wanayoifanya. Wanajitolea sana, praise God, wanajitolea sana, Bwana asifiwe, wanajitolea sana kuweza kufanya mambo kazi kwa bidii, wanajitolea kuweza kujisukuma sana, lakini yale mambo wanayoifanya haina radha. Na unajua jambo lolote ambalo halina radha, jambo lote ambalo halina radha huwa halivutii watu wengi. Praise the name of the Lord. Huwa halivutii watu wengi. Chakula unapopika chakula na ile chakula unajaribu kukula, praise the name of the Lord, na ile chakula unajaribu kukula, Bwana asifiwe, unajaribu kukula ile chakula na haina radha, ile chakula huwa haikupendezi. Bwana asifiwe. Ile chakula huwa haikupendezi. Unapokuwa ndani ya ndoa na ile ndoa haina radha, ile ndoa haiwezi kakupendeza. Jina la Bwana litukuzwe sana. Unapokuwa ndani ya kazi na ile kazi haina radha, ile kazi haiwezi ikakupendeza. Unapoenda mahali kuuliza kazi na wewe ndani yako hauna radha, unaweza kuwa na favor lakini hauna radha. Upewe kazi lakini unapofanya kazi unasikia manager anasema kazi ya huyu mtu hainipendezi. Uko na favor, uchunge, ushike vizuri. Uko na favor lakini hauna taste, na ushike vizuri. Uko na favor lakini hauna taste. Na mara kwa mara, jina la Bwana litukuzwe, watu wengi huwa hawafahamu haya mambo. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa hajasoma, lakini anaposimama mbele ya watu kuongea, anaposimama mbele ya watu kuzungumza, huyu mtu hata kama hajasoma, maneno ya kinywa chake yako na radha, live and direct. Ni lazima huyu mtu akisimama kuongea, watu wakisikiliza maneno yake, wanasikia maneno yake ni kana kwamba iko na asali. Na haya maneno yalinenwa na mtumishi moja alikuwa anaitwa Ayubu Jane Kive. Leo hii nataka uweze kuamini ya kwamba Mungu akiweka ule wimbo mwingine utakaotunga, uende kwa studio utunge wimbo, uamini ya kwamba Mungu atapatia huo wimbo taste. Unapokwenda katika masikio ya watu, watakutafuta mpaka wewe uliyeimba huo wimbo, kwa sababu Mungu ameongeza taste katika kile kitu unafanya. Wakati ambapo taste inaingia, oremi mwaragania, kifo kinatoka. Wakati ambapo taste inaingia, my sister Ruth Njoroge kutoka kule Boston, unakuwa na kitu inaitwa value. Jina la Bwana litukuzwe. Mnaweza andika mtu wa kazi kwenu Mluya. Si mnajua Mluya? Mnaweza andika Mluya kwenu, na huyo Mluya hamutakangi mpaka atoke huko. Huyo Mluya hamutakangi huyo Mluya atoke huko. Ni kwa nini? Kwa sababu huyo Mluya Kwa sababu huyo Mluya aliingia kwenu akafanya kazi kwa mikono yake, ile kazi aliyofanya ikapata taste. Ilipopata taste akapata kibali kila mtu wa familia hiyo, mpaka wengine mlienda Ulaya mnapigaga simu mnauliza, haya Wekesa ako huko bado? Salimia yeye sana, na hiyo pesa nimekutumia umake sure umepatia Wekesa 2,000, umwambie anunue kiatu na turoza na shati, kwa sababu kuna taste katika kazi anayofanya. Mamake John, mahali unafanya kazi Uarabuni, sio kazi unajua sana. Wale watu wako na mpaka mashini ya kufanya kazi, ni vile uko na taste. Na mpaka wanakuambiaga ukienda Kenya waone umekaa sana bila kurudi, wanakuambiaga sasa wewe tutakutumia fare urudi, tunataka tukutumie fare urudi, kwa sababu wewe uko na taste. Hebu tusome, niache kuongea sana kabla sijasoma. Najua mimi nimesoma Biblia, sasa ninaongea kama nyinyi mmesoma, lakini bado. 19 katika Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wake ni wa 19. Biblia inasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, wakati huu ni wakati ambapo Elisha wameachana na Elia na Elijah, na huu ndio muujiza wa kwanza aliyoufanya. Na ukitaka kuamini, ukirudi pale nyuma, mstari wa 13 ndiposa ushike vizuri. Kisha akalitoa lile vazi la Elia lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitoa lile vazi la Elia lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Elia? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Jambo huu ndio muujiza wa pili, maana muujiza wa kwanza ulikuwa muujiza wa kutawanya maji, na sasa Elijah amekwisha ondoka. Kumbe nilikuwa in the spirit. Mnaona Sally Evans ameshasema hivyo. Unaona kwa Sally Evans, God bless you, sababu umethibitisha lile jambo nilikuwa nataka kusema. Nilikuwa ninalisema. Sasa sikiliza, hapa nitakufunza mambo mawili siku ya leo. Jambo la kwanza, katika maisha tunayoishi ni lazima wewe ukue wewe, na ushike vizuri. Jenny Kibe, sijui kama bado uko hapa. Wale watu mko na vipawa, mko na karama, ni lazima wewe ukue wewe. Hauwezi ukakuwa mtu fulani kabla yeye hajaondoka katika kifo ama hajaondoshwa na Roho wa Bwana katika mwili huu. Na mshike hapa na ushike sikio lako vizuri. Anthony Maina, najua wewe saa hii uko Bible school. In the days to come, najua tutakumwagilia mafuta ya kuwa mchungaji. Jina la Bwana litukuzwe. Martin Kariuki, najua wewe uko na kipawa chako kile ambacho Mungu amekupea, na tuandamane. Wewe hauwezi ukakuwa Pastor Kiongo, na ile siku utajaribu kuwa Pastor Kiongo, utajaribu kufanya kama Pastor Kiongo, we ni guthira uthiraga. Na tutwarane. We ni guthira uthiraga. Wewe huwa unaisha na unasahaulika sababu ya kitu kimoja. Wewe hautaki kuwa wewe, unataka kuwa mimi, na hauna radha ya kukua mimi. Kila mtu ana radha yake. Wale watu wengi ambao mimi nimewasoma katika Biblia hii waliweza kupata manto wakati ambapo wakuu wao waliondoka. Mbona, kwa nini Elia waliishi na Elisha kwa muda mrefu sana, na wakati tu Elijah alipoondoka, hapo ndipo Elisha alishika manto ya kufanya miujiza na kutekeleza mambo ambayo mkuu wake alikuwa anayatekeleza. Jambo la kwanza ni kwa sababu Mkuu wake amekwisha ondoka, na ile manto ambayo ilikuwa ndani yake sasa imeshatoka na imeingia ndani ya huyu. Andũ aingĩ arĩa manageria kũina ta Shiru wa GP matitũraga tondũ matingĩtuĩka Shiru wa GP. Wale watu wengi walijaribu kukaa chini makĩambĩrĩria kũina ta Muigai wa Njoroge, nĩ mathire na makĩriganĩra, waliondoka na wakasahaulika, kwa sababu wanajaribu kuchukua ladha ambayo tayari Mungu ameiweka ndani ya mtu mwingine. Praise the Lord. Mungu ameweka ladha ndani ya mtu mwingine. Wewe unaona ile ladha unataka kuikopi. Wakati unaikopi inaenda kinyume na wewe. Sasa wewe utashindi kunungunika, utashinda kuimba nyimbo, utashindi kufanya nini, lakini hakuna siku moja utajulikana. Nyimbo zako zitakuwa zako na familia yako, na mpaka mama yako hataki kuzisikia. Lakini wakati ambapo unasimama katika laini yako, unamwambia Bwana Mungu, nipe ladha mimi kama Jane Kibe, nipe ladha mimi kama Isaac Njau, nipe ladha mimi kama mchungaji Pastor Kiongo, nipe ladha. Mungu atakupa ladha inayokufaa. Mungu atakupa ladha inayokufaa. Kile kimetumaliza kwa sababu Teresia Kiarie anataka kuwa kama mimi. Wakati ambapo tunafika hapo, karama ya Bwana, mchungaji Charles, karama ya Bwana haiwezi ikafanya kazi ndani yako. For example, kuna neno mimi naweza kusema hapa na kwa masikio yenu likuwe sio kero. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa masikio yenu lile jambo mimi nitatamka kwenu sio kero, kwa sababu mimi Mungu amenitia yale mafuta. I am a preacher, I am a counselor. Kwa hivyo mimi kuna vile najua kuunganisha maneno. Mungu amenipa hiyo kibali ya kuunganisha maneno. Ninaweza rusha neno moja la counseling na tuko kwa mahubiri na huwezi sikia kama Pastor Kiongo amesema kitu, lakini wewe kuja siku moja ujaribu kufanya kama mimi, na kuambia washirika wote watatoka kwa viti na wataenda nyumbani, kwa sababu ladha ile niko nayo sio ile ambayo uko nayo. Hebu sikiliza, maandiko inasema hivi, watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai. Praise the name of the Lord. Uko katika ndoa, mume ni mzuri, watoto ni wazuri, munaendelea vizuri, lakini katika ile mchanga mumekalia, katika lile mchanga mumekalia, kuna spirit of divorce katika ule mchanga. Na kama haujui namna hiyo, unapoolewa, kabla ya kuolewa, and I keep on advising you, Teresia Kiarie, kabla huyo boyfriend yako anakuchumbiaga, kabla hamujaoana, kabla hamujaonana na yeye mlale pamoja, usubiri utoke kwenye huko, ukikuja likizo Kenya uende kwao, na ukienda kwao make sure mmejuana na mtu wa kijiji hiyo. Mkijuana na mtu wa kijiji hiyo, uanze kuchunguza kama brother zake wakioa, ndoa zao zinasimama. Kama wale dada zake wakiolewa, ndoa inasimama. Maana unaweza kuwa wewe ni bibi mzuri, wewe ni bwana mzuri, mnapendana sana, mko na matumaini ya kuishi pamoja, lakini katika ule mchanga mumeukalia, kuna kitu ambacho ni kikali. Wanasema ya kwamba mahali hapa ni kuzuri jinsi unavyoona mtumishi. Hata Elisha anaingia na kuona kwa kweli kijiji chenyewe ni kizuri, kina watu maridadi, kina wamama wazuri, kina mifugo, lakini kuna shida moja. There is no spirit of prosperity. There is no spirit of multiplication. Kwa sababu kisima kile ambacho wanakunywa maji, maji yake yamejawa na uchawi. Hamuelewi? Maji yake yamejawa na matatizo. Maji yake yamejawa na shida. Yani in other word, yale maji hayana ladha.
Kuna ndoa nyingi sana hapa zinaonekana ni mzuri barabarani. Mugithi na muthuri waku barabara muonekanaga muri ega muno. Muonekanaga muri ega muno. Mnapotembea barabarani wewe na mke wako na watoto mnaonekananga mkiwa sawa. Mpaka watu wanasema, Wanjiru, unasikianga mzuri, Mungu alikupatia mume mzuri, yani naonanga boma yenu iko na ni mzuri sana. Hata kama mlikuwa mngefanya harusi, ni nyinyi mngenisimamia harusi yenu. Kwa watu barabarani ndoa inaonekana ikiwa na taste, lakini unaporudi in the real life, mnarudi kwa nyumba, hiyo nyumba haina amani, hiyo ndoa haina amani, kwa sababu haina ladha. Jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu haina ladha. Nilikwambia kitu kimoja katika maisha hii tunayoishi. Unaposimama mbele ya watu, kitu cha kwanza unachopaswa kuomba ni Mungu akupe ladha na yale maneno unayoongea. Anthony Maina, my brother, na unajua tumetoka mbali na wewe. Unajua tumetoka mbali na wewe ndugu yangu, na nafurahia mahali Mungu anakuelekeza. In the real life, katika ile maisha haina ladha, unaposimama mbele ya watu, kama unataka kuwa mhubiri, usimwambie Mungu akupe revelation ya neno. Zaidi ya kupewa revelation ya neno, jambo la kwanza, mwambie Mungu akupe maneno, ayape maneno ya kinywa chako ladha. Wewe mwimbaji uko hapa, kama Pastor Kiongo, kama Jenny Kive, kama Kenyan Girl, na wale wengine mko hapa waimbaji, kama haujaingia kwa studio, jambo la kwanza, enda fasting. Shikomo igai, enda fasting. Mwambie Bwana, ninaomba unipe ladha yale maneno nitakayoyaachilia. Maandiko inasema yawe ni maneno ambayo yametiwa asali. Utakapokwenda katika hali ya kuabudu Bwana, utakapoinua kinywa kumwabudu na kusema hii wimbo ni ya sifa, ni wewe ninayekupa Bwana, na kwambia itatoka ikiwa na ladha. Kwa nini? Ulihusisha Mungu mbele. Jambo la pili, ulijua siri, niwekee maneno yangu ladha, na utakapoyaweka maneno yangu ladha nitakubalika. Kuna watu wazuri sana wakionekana kwa macho, wanavaa mpaka suti. Unapowaita mbele ya watu wanaongea matope mpaka watu wanasema thurie na niguo ndugu yarĩtie wana. Si unaona? Kwa sababu maneno yako hayana ladha. Katika familia ya kwenu unaweza kuwa hauna pesa, hauna jina kubwa, lakini maneno yako Mungu ameyatia ladha. Kwa hivyo katika mkutano wote, hata kana kwamba hauna gari, hata kana kwamba hauna nini, hawawezi wakapitisha jambo, maana wanajua hekima yako ni hekima ya aina gani. Ni maneno yako Mungu anapoyatia ladha. Kuna watu wengi wazuri sana, hawana shida, hawana matatizo, lakini katika kile kijiji ambacho wanaishi, katika kile kijiji umetoka, katika kijiji ulienda ukakanyanga, hicho kijiji kilikukataa sababu hakina ladha. Ni lazima tutie ladha katika maneno yote ambayo yametukataa, kwa sababu kuna nguvu na kuna uwezo. And we only need one thing. We only need one thing. Only one thing. Kusikiliza sauti ya Bwana. Kwa hivyo wamemkuta, wakamwambia ya kwamba msichana fulani ni mzuri sana anapoonekana, lakini every now and then akichumbiwa na kijana yeyote, wakikaa one week, kijana anatoka. Msichana huyo ina maana yake hana ladha. Hana ladha. Mimi hata naweza malizia kwa huo mstari mmoja. It has got a lot of revelation. Sikiliza. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia twakusihi. Ni watu ambao wamefika mahali mpaka wamechoka, wanamsihi, angalia twakusihi. Angalia. Bwana asifiwe. Sema amen. Jina la Bwana litukuzwe. Sema amen. Si mtu aseme amen. Nikupe kitu hapa. Na ndiposa ushike vile nasema. Ndiposa ushike kile nasema.
Unapokosa ladha, kunakuwa na shida katika maisha yako. Unapokosa ladha, utaolewa na watu 10 na hakuna mahali hata moja. Hakuna mahali hata moja utakapodumu. Unapokosa ladha, unaenda kazini, mtu akikufa kama wewe ni daktari unawekelewa. Ukikosa ladha, watoto wa Mwarabu wanakuchukia bure. Haujawaongelesha, ukiwaangalia hivi tu na umeangalia tu kwa macho ya upole, unasikia wanaanza kusema taria taria taria, wanaanza kulia kwa sababu hauna ladha. Are you getting? Ukiishi kwa ploti, kitu ikipotea inasemekana ni watoto wako walikuwa nayo dakika ya mwisho, sababu hauna ladha. Anasema hivi, sikiliza, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri. Hebu sikiliza, huyu dada ni mzuri, ni mrembo, mpaka anapokuangalia hivi na macho kwa uhakika unaona ni mtu ambaye ni maridadi, ni mzuri. Msichana mwenyewe ni msafi, anajua kuoga, anajua kuvaa nywele ya bei, anajua kukaa vizuri kwa heshima, lakini ndani yake hana ladha. Sikiliza, na yule mtu ambaye hana ladha hajuangi hana ladha. Wengine sio kulaaniwa, ndukanirwo ati ni kurumwo warumirwo, hujalaaniwa na mtu. Ile kitu ambayo unapaswa kuomba ni Mungu akupatie taste. Akikupatia taste only, utaolewa mpaka na mzungu, utaolewa mpaka na Mwarabu, utaolewa mpaka na Mwarabu atakuoa na abadilike akuwe Mkristo. Wacha kucheza wewe, wacha kucheza na ladha. Hebu sikiliza, inasema hivi, mahali hapa ni pazuri kama Bwana wangu uonavyo. Sikiliza, mahali hapa ni pazuri, hata Elisha anaona hivyo. Yaani kijana huyu ni mzuri na anajua kufanya kazi zote vizuri, lakini kuna pepo inaitwa kukosa ladha. Mimi nataka nikemee hiyo kitu ya kushine. Hiyo kitu ya kushine, unapendeza watu, unawapendeza siku mbili. Within a period of no time, wanakusahau, wanakudhihaki. Mnakutana na mtu leo, mnabadilishana namba za simu, mnaongea vizuri, mnaongea mpaka unaona wewe agiagi, unaona hapa kuna ndoa, hapa Mungu ameniletea, nimekwachu kukwachu, hapa nimeletewa na Mungu mtu mchumba wangu. Haujui kunaenda namna gani, huyo mtu anakublock everywhere, haongei na wewe, na huyo sio wa kwanza na sio wa pili na sio wa tatu. Umepitia katika situation hiyo kwa muda kadhaa. Hiyo ndiyo ninayokuambia, wewe uko sawa, lakini ndani yako hauna ladha. Wewe ni mzuri kama vile kijiji hiki kilichoonekana, watu wake walionekana wakiwa wazuri, lakini unapoingia hata kabla inabidi watu wenyewe wa kijiji wakuelezee kuna shida, si ndio? Wao wanamuelezea, wanamsihi, wanamwambia mtumishi wa Mungu, si unaona kijiji hiki hakina shida? Ndio. Kuna watu wengi tunatembea kwa mboma za watu, tunaona zile boma zikiwa sawa, lakini kwa ulimwengu wa kiroho haziko sawa, maana kuna ukali, kuna ukali fulani, kwina ũrũrũ ũkunũkaga kuo, kuna ukali unapochipuka mahali pale, kuna ukali unapochipuka mara tu unapoona ni kana kwamba unaenda kutomboa, ule ukali unatoa ukali wake, na ukitoa ukali, jina la Bwana litukuzwe. Ukitoa ukali, wale watu walikuwa wamekukaribia, ulikuwa karibu na deal fulani ya kazi, ulikuwa karibu kupewa visa, ulikuwa karibu kupewa makaratasi, ulikuwa karibu kufunga ndoa. All of a sudden ule ukali unapoinuka, ile hali chungu inapoinuka, inafunika any taste ambayo ulikuwa nayo. Hiyo pepo ndiyo nataka tukemee, sio kurogwa. Nĩ kĩroho kĩarahũkaga gĩgagũkunĩka, gĩgagwĩkĩra ũrũrũ, gĩgakũihũria biribiri. Wacũnwo ũguo, mũndũ aruta rũrĩmĩ akũhutie ikai ũguo, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũrũrĩte kũrũra. Are you getting? Ithuĩ handũ twaikaraga my mama atanahurũka, ona my brother atanahurũka, kabla wapumzike, Kuna mahali tulikuwa tunaishi na tulichukiwa sana kwa sababu ya shida ambayo tulikuwa nayo. Kumbe ndani yetu tulikuwa na hiyo twari na ũrũrũ na tutiamenyaga. Hatukuwa na taste, hatukuwa na taste. Sasa tulichukiwa sana, na ni hapa Kiambu na hapa chini na hapa Kiambu, kanisa ya Catholic, nyumba ziko hapa za kitambo sana za mbao. Mtu mzima akienda choo na unaona hii choo ni ya mtu mzima, ameenda choo juu, na mimi ni mtoto wa miaka 3, wanasema ni mimi. Mpaka siku moja nakumbuka, I was 3.5 years. Mama yangu hangehama maana hana pesa, anafanya kazi ya vibarua. Nilimpata akililia kwa kale kariko kale gathondekagwo na ikonia na maratathi, you know that. Nilimpata akililia hapo, maana my brother ameambiwa ameenda choo na my brother ni mdogo, na ile choo inaonekana kwa kweli hii ni haja kubwa, na ni ya mtu ambaye alikuwa amekula ugali na nyama akashiba vizuri. Hiyo spirit ya nyinyi mnakaa na utakatifu, mnakaa katika njia za Bwana, lakini kila wakati mnapoenda kufanya hatua, ule ukali unatokea. Na kwambia kuna uwezo, kuna nguvu katika Bwana ya kunyamazisha hayo mapepo. Atukuzwe Bwana. Wakamuita. Ndenda tukume kiroho kiu gĩa kũruraga. Tũrĩ aruru, tũrĩ aruru tukionekana. Sophie Kamboi ukiwa kule Turkey tunapendeza. Jane, ukisimama mbele ya watu unapendeza, wanasema uko na nyimbo mzuri, mpaka presenters wanasema uko na nyimbo mzuri na wanakuitisha nyimbo, waende wacheze kwa TV, waende wacheze kwa radio. All of a sudden wanaposhika zile nyimbo kuweka kwa kuzicheze, kuna kuja kĩũrũrũ kĩrĩa gĩkarahũka, na kĩroho kĩu nĩ kĩũru mũno kĩa ndaimono. Kĩũrũrũ kĩu kĩarahũkaga o rĩrĩ ũthiĩte kũgacĩra, kĩarahũkaga o rĩrĩ wahũrĩrwo thimũ njega mũno ya wĩra, ũkerwo amba ũtige, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hiyo ngoja kidogo, hautawahi pigiwa hiyo simu tena. Ukijaribu kutext huyo mtu harudishi message, ukijaribu kuongea na yeye inashindikana. Ni mara ngapi mumekutana na watu ambao wangewashika mikono kuwasaidia, mpaka leo haujui kulienda namna gani. Even today haujui kulienda namna gani. Ni ule ukali unapochipuka, na leo nataka tuweze kunyamazisha huo ukali. Watoto wako ni wazuri, uliwazaa ukawalea na adabu. Watoto wako wa wasichana uliwazaa ukawalea na adabu, wakaolewa mahali waliolewa, mother in-laws wanawachukia bure tu, wanawachukia bure tu, hawachukii kwa kitu kingine, kwa sababu ndani yao umewalea kwa hali ya kuvumilia, umewafundisha hali ya kushika ndoa, umewafundisha hali ya kutembea na njia za utakatifu. Ule ukali unachipuka, unataka ufunike nyuso zao, ndiposa waishi katika maombolezo siku zao zote. Maandiko inasema mtumishi aliporudi akajua shida na matatizo. Wacha nilete chumvi hapa. I want to preach practically today. Nataka nikuhubirie practically in Jesus name. Mimi nakwambia huwa napenda sana kufuata vile ambavyo mwagizo na mwongozo wa Roho Mtakatifu ulipo. Tumefanya na nyinyi mambo mengi sana na mumeona Bwana akiyatimiza. Hapa tuko na chumvi na ni ile original inaitwa Kensalt, iodinated, edible, inaitwa table salt. Hapa niko na jug Na niko na hii. Haya maji nitayaweka hapa because I want us to preach spiritually today. Na leo ni lazima mupate ladha. Seri Kareshu, leo ni lazima mpate ladha. Kama uko hapa ndoa yako haina ladha, ni lazima hiyo ndoa kwa uwezo na utukufu wa Mungu ikapata ladha. Biblia inasema hivi, sikiliza. Inasema hivi, mstari wa ngapi? Mstari wa 20. Hebu sikiliza bado tumalize. Uonavyo mahali hapa ni pazuri, lakini sikiliza, lakini maji yake hayafai. Yaani hayo mateso ambayo unayapita hayafai. Hiyo divorce ambayo unapita haifai. Lucy Njuguna, weka hapo, tulia. I am your prophet today. Masemasika, sikiliza neno la Bwana. Hiyo kilio ambayo umekuwa ukilia hakifai. Ni wao wanasema na ni wewe unasema leo hii. Mkianza kuongea hapa, Mildred Obogo, Martin Ngati ya Gaita, mkianza kuongea ile maneno mtatoa kwa vinywa vyetu, mtasikia ya kwamba haifai. Ile kushika pesa, unasema nataka ninunue ng'ombe, hiyo pesa unakula na tumbo. Unashika pesa unasema nataka ninunue plot. Ulikuwa na 500,000, leo hii umebakisha 35,000 in your account. Ukiulizwa hiyo pesa umefanya nao nini, haujui. Nataka nikwambie siku ya leo, siku ya leo lazima mfuko wako upate ladha. Utashika pesa, utashika pesa na zitakusaidia katika biashara zako zote. It is written in the Bible. Unajua watu wengi sana wanashindwa wanataka kufanya namna gani. Leo yale mambo yote ambayo hayana ladha katika maisha yako, maji haya unapoyatest, haya maji ninapokupa uonje. Hebu niweke maji ingine fresh. Kaa hapo, usitoke hapo. Leo tuko kwa class, tuko katika darasa la Roho Mtakatifu. Ngoja hapo nikuje. Mahali hapa I have two glasses of water. I have two of them. Na usikilize vizuri, maana tuko katika darasa la Roho Mtakatifu. We have two glasses of water. Nina hii ambayo nitaonja maji matamu sana, maji mazuri sana. Nikikupa haya maji utayanywa. Niko na maji mengine hapa ambayo maji haya mazuri ninapoyaonja ni mazuri sana. Sasa nikuulize, hii maji ambayo maandiko imesema katika mstari wa 19 pale chini, umesema maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Nchi huzaa mapooza kwa sababu maji haya si mazuri. In other word, maji haya hayana ladha na hayana chumvi. Ushike vizuri. Tunaweza kuchimbua maji kwenye kisima mpaka Kiambu hii maji mengi ni ya chumvi, lakini watu huyakunywa. Sasa maji yale ya kile kijiji Yalikuwa ni maji ambayo ukikunywa ni poisonous water. Ukikunywa yanang'oa mimba. Ukikunywa yanang'oa mimba. Imagine mama umebeba mimba. Wale madaktari mko hapa, najua kanisa letu lina madaktari wengi, akina Alice Nderito, akina Ruth Njoroge, akina nani, watu wengi madaktari hapa. Imagine maji ambayo unakunywa yanakuwa poisonous. Mimba inatoka. Jambo la pili, mifugo inafariki, mpaka ile mifugo iko na mimba inafariki. Jambo la tatu, maji haya hayawezi yakanyunyiziwa kwa mashamba. Kwa hivyo nchi iko na watu maridadi. Katika gate unapoingia kuna wanawake na wanabeba mimba, lakini wakibeba mimba hawazai, zinatoka. Kuna mara mingi sana umebeba mimba wewe, mimba ya kufanikiwa, lakini kabla ya kufika wakati wa miezi 9 uzae, ujifungue mtoto wako, ushike baraka zako, una miscarriage. Ume miscarriage ndoa, ume miscarriage biashara. Ni sababu ndani yako ulionja maji ambayo yanafunika utukufu, yanafunika neema, yanafunika favor, yanafunika breakthrough. Biblia inasema hivi, sikiliza katika mstari huo huo ya kwamba maji hapa ni mapooza. Mapooza ni kusema kila kitu kinachoshikwa na maji haya kinaanza kupooza. Watu wengi ambao mko hapa mlianza mijengo ikapooza, sababu iliguzwa na tone. Sababu iliguzwa na tone ya haya maji. Mlianza kujenga nyumba zikasimama. Mlianza kulipa plot ikashindikana. Umekuwa kwa process ya kutafuta makaratasi for 10 years haupati. Nataka uhesabu siku kutoka leo, maana ile dhabihu nitafanya hapa sijawahi fanya tena. Ile dhabihu nitafanya hapa sijawahi fanya tena. Na kama ni biashara ilikuwa inakwama, lazima itaanza kutoa sukari, itaanza kutoa radha. Kama ni ndoa yako ilikuwa karibu kuisha, itasimama na haujui mapenzi yatatoka wapi. Wakati ambapo ukali utakapoenda, kutaingia radha itakayoleta mapenzi, na sio ya siku moja, na sio ya siku mbili, na sio ya siku tatu. Utaishi katika ile hali ya furaha na mafanikio in Jesus name. Biblia inasema hivi, hebu sikiliza. Sikiliza mstari wa 20. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Jambo la kwanza, mniletee chombo kipya. Wacha nikuje na chombo kipya vile Biblia inasema. Akasema, mniletee chombo kipya. Mstari wa 20. Mstari wa 20 akasema, mniletee chombo kipya, mkitie chumvi ndani yake. Wakamletea. Chumvi ndiyo hii, imenunuliwa na pesa zenu. Nilikwambia huku ni kwenu, na hii chumvi imenunuliwa na pesa zenu. Kwa hivyo every one of you, you have participated kwa hii mali hii. Ni nyinyi mlipatiana, mpaka hii kiti nimekalia, mpaka hii meza, mpaka hizi bakuli zimenunuliwa na mali ya kwenu. Maandiko inasema ya kwamba na muweke chumvi.
Na wakaweka, I'm doing this prophetically. Na wakaweka. Biblia inasema ya kwamba akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani yake, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Shikilia hapo. Akachukua kile kisima kilichokuwa kinatoa ukali, akaenda akaweka taste, akaweka taste katika kile kisima kilikuwa kinatoa mapooza, na akasema ya kwamba kutoka leo hakutatoka kifo tena. Sikiliza, na hakutatoka mapooza tena. I want to tell you this day, haya maneno ambayo tunayasoma siku hii, haya maneno ambayo tumeyasoma katika Biblia, sio mimi niliandika, ila yaliandikwa kwa sababu ya siku kama ya leo. Mungu atakutanisha watu waliofungwa, watu waliolemewa, watu walio na matatizo, watu wanao kilio, watu wanao machozi. Umelia kwa muda kwa sababu ya maisha yako, umelia sana kwa sababu ya ndoa yako, umelia sana kwa sababu ya familia zako. Ulikuwa unajaribu kwenda mbele, lakini hauwezi ukaenda. Mara tu unapopiga hatua unarudi nyuma. Unahesabu miaka 10, unahesabu miaka 20 katika nchi za ugeni, na hakuna baraka unayoweza kuhesabu. From today I prophesy by the word of God ya kwamba kila mapooza yaliyokuwa yanakufuata nyuma, yaliyokuwa yanakulemea, siku ya leo tunatangaza ya kwamba there is a taste. There is a taste katika mambo yako yote. Kuna taste. Wewe ambaye ulikuwa na spirit of rejection, hiyo taste ambayo ilikuwa inainuka ndiposa usipate kibali, leo hii tumemimina kibali katika hayo mambo. Wewe ambaye umejaribu bila kuwezekana, nimekuja siku ya leo, tumemimina test ingine jipya, tumeweka test ingine jipya, tumeiweka ndani yako, and from today utapata mabadiliko, maana kile chote ambacho kilikuwa kinakufuata nyuma tumewekelea dhabihu, tumewekelea dhabihu, tumewekelea kibali, tumewekelea ushindi. Baba, yale mambo yote yaliyokuwa yanakosa value, yale mambo yote yalikuwa yanakosa taste juu ya maisha ya wapendwa hawa, juu ya mambo yao, juu ya mikono yao, juu ya shughuli zao zote, I declare by the word of God, neno lile ambalo tumesoma limesema ya kwamba hakutarudi kuwa na kifo tena katika mifuko yenu. Tumetangaza hakuna kifo tena, sema amen. Yule atakuuliza atakuoa, kwa sababu tumeweka value na tumeweka test juu ya maisha yako. Zile opportunity zilikutoroka, zile chances zilikutoroka. Praise the name of the Lord. Zile chances zilikutoroka, zile value zilikutoroka. Nataka nikwambie katika imani, siku ya leo utaona baraka. Leo nimestuka sana asubuhi, na let me tell you, kijana wangu leo amenistua na nimestuka vile sijawahi kustuka. Amekuwa akiniambia every now and then, maana anatembea kwa watoto wa jirani yake, Anapata kitu ingine inaitwa PlayStation. Mpaka nikagugu nikajua PlayStation ni nini. Siku ya kwanza akaniambia, "Baba, ukipata pesa naomba uninunulie PlayStation." Listen, nataka kukufundisha kuhusu faith. Leo nikiwa nimelala, amazingly nilisikia mtoto wangu ameniwekelea mkono. Genesis. Ulia Genesis yule amuonaga. Ametoka kwa bedroom yake na imagine tulikuwa na yeye saa 9 tukiomba. Tulikuwa na yeye saa 9 tukiomba. Tukamaliza ibada saa 10 na nusu. Tukarudi kulala kedo 5. 6:30 akatoka kwa bedroom yake. Na tondũ nĩngũnyitĩtwo nĩ gatoro, nilisikia mtoto wangu ameniwekelea mkono kwa kichwa. Na ile ombi nilisikia akiomba. Aliomba akasema, "Baba, ninaomba siku hii ya leo upatie baba yangu pesa kama amekosa, aninunulie PlayStation kwa sababu naihitaji katika jina la Yesu Kristo." Na akasema amen. That is what we call faith. Ndio anajua baba yake hajawahi niomba kitu nikamnyima nikiwa na uwezo, lakini sasa imefika to an extent ameona ya kwamba katika umri wake wa miaka ile ako nayo 4, he is 4 years old, ataenda katika kiwango chingine cha imani mpaka kuniwekelea mkono, kuagiza Mungu afungue mbingu na milango ya mapato katika maisha yangu, apate PlayStation. Nataka kukuletea hiyo faith. Mungu alifanya hivyo kukiwa na kusudi. Mungu alifanya hivyo kukiwa na kusudi. Ndiposa mtoto wangu nitumie hiyo imani yake nikuletee. Nataka nikwambie kile chote ambacho kilikuwa kinakosa ladha, katika jina la Yesu Kristo kitakuwa na ladha. Wacha tukoroge hii maji mpaka yasikilizane. Tuyakoroge mpaka yasikilizane. Tuyakoroge mpaka yasikilizane. Tukimaliza tunataka kuneutralize maĩ maya tũngĩmaita mathereraga na magakinya kũrĩ maria marĩa manene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Hii maji nitaenda nayo na tutaenda na wewe. Tutaimwaga mahali. Tutaimwaga mahali. Oh Jesus. Tanipata niwaongeze ya kule maji mengi. You know, it is good to have faith and to use faith in every situation. Mimi ni product ya imani. Jina la Bwana litukuzwe. Nimeyaweka yamejaa. Sitaki yamwagike hata tone moja ya maji. Nimeyaweka yamejaa. Hii ni mashida na matatizo. Ile yote ambayo ilikuwa haina ladha tumeiweka kwenye jagi hii, na tunatangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba tutaiweka hapa. Mimi sijui hii kitu inapeleka maji wapi, lakini mwenye kuunda nyumba hii anajua hii kitu mahali ambapo inapeleka maji, na ninaona ya kwamba maji haya tunapoyachanganya hivi, tunayaweka katika kisima kile ambacho kilikuwa kinafanya ukose ladha, kisima ambacho kilikuwa kinafanya hamna kibali, hamna baraka, hamna favor, kila kitu ukijaribu mambo yanakwama. We declare by the blood of Jesus ya kwamba tunakiweka pamoja mtumishi wa Mungu amefanya, akayaweka maji kwenye kisima, akaweka chumvi kwenye kisima, na alipoweka kwenye kisima, turudi katika Biblia tusome vile Biblia inasema. The Bible is saying this. Hallelujah. The Bible is saying this. Akasema yeye mwenyewe sasa akatangaza. Poleni sana watu wa YouTube. Poleni sana, singeweza kubeba zote mbili. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Akasema hivi, hebu sikiliza. Ameshachukua na ameweka kile kisima. Na sisi tumefanya namna hiyo. Tumechukua na tumeweka kwenye kisima. Unajua ni kwa nini alichukua chumvi? You know why? Unapoumwa na nyoka, uende hospitalini, kile kitu ambacho unawekwa, huwa unawekwa sumu ya nyoka. Ruth Njoroge, daktari wangu, uniambie kama ni ukweli kama sio ukweli. Wakati huu tuko na COVID, wakati huu ambako kuna COVID katika dunia, wale watu wamedungwa vaccine ya COVID watakwambia ya kwamba wakidungwa hiyo COVID wanasikia kana kwamba wako na COVID. Unasikia mtu hajaamuka, Mwili wote hauna nguvu, ni kwa sababu ni COVID inawekwa ndani yake. Ukiwa na COVID unawekwa vaccine ya COVID, ndiposa COVID ikijaribu kuingia itapata tayari COVID iko ndani ya mwili. Kweli ama sio kweli? Nasubiri wasomi waniambie. Nasubiri wasomi mniambie hivyo kama ni kweli kama sio kweli. I'm waiting for you to tell me. Njetereire njĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wakwa Ruth Njoroge na Winnie Ngigĩ ndiũĩ kana egũkũ na Alice Nderito na Wanjiru, you are doctor always kule Norway. Njetereire njĩrwo nĩ matagĩtarĩ, nataka mniambie. Hata kama wewe uko na hint, umesoma mambo hiyo ya udaktari, nataka uniambie kama naongea ukweli kama sio ukweli. Kilichofanya, yes, asante sana Ruth Njoroge. Kilichofanya alichukua chumvi kwa sababu chumvi ina ladha. Hangechukua uga ya ugali kwa sababu uga ya ugali haina taste. Ũngĩcũna mũtu nĩ ũrĩ mũcamo, ũngĩcũna macani nĩ marĩ mũcamo. Oire cumbĩ tondũ cumbĩ ũyũ wĩna taste. Achukue hii chumvi, Gladness Precious pia ni daktari, achukue hii chumvi aiweke ndani ya kisima ambacho kinatoa taste ambayo haijulikani, ni taste ya mauaji. Aweke hii taste in neutralize ile taste ambayo ilikuwa inatoa kifo. Leo hii nime neutralize in the spiritual realm, katika ulimwengu wa kiroho tumeneutralize kila mambo yote yanayokuzuia, roho yote inayofanya ufanye kazi leo ufutwe kesho, tumeneutralize. Maana Biblia inasema hivi, for the Bible is telling me, listen to this one, tunapomalizia, maana inasema hivi, akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutakuwa huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Jina la Bwana litukuzwe. Kuanzia leo ndoa zenu zimepona. Kuanzia leo kazi zenu zimepona. Kuanzia leo familia zimepona. Kuanzia leo utasikia watu wameacha pombe. Kuanzia leo utasikia watu wameacha bangi. Kuanzia leo utachumbiwa na a good boyfriend. Kuanzia leo utapata kazi iliyo na mshahara mzuri. Kuanzia leo watakupigia simu mahali walikusimamisha kazi. As from today, maandiko inasema mpaka wa leo yale maji ni matamu, hayana kifo tena. Keti ya bura, nataka niwatangazie from this day onwards, hamutalia tena, hamtateseka tena, hamtapita katika mambo ambayo hayafai. I declare favor upon your life in Jesus' mighty name. Can somebody say amen? Akatangaza kulingana na neno la Bwana, na mimi pia nimetangaza kulingana na neno la Bwana. Sijatangaza kulingana na neno la Pastor Kiongo, nimetangaza kulingana na neno ya Bwana. And I want you to have a crazy, au. And I want you to have a crazy, crazy faith kama ile ambayo mtoto wangu ameiamkia kudhihirisha asubuhi ya leo. Na ni vizuri kufunza watoto wako na kuwalea na njia za utakatifu na kuwalea katika imani na kũmamenyithia indo ciothe iria ũkoragwo nacio iheanagwo nĩ Ngai, tondũ rĩrĩa ũkaga nĩ makauna maru na mere Ngai, ririkana aciari akwa. In Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Nataka uinue mikono yako tuweze kuomba. Nataka uinue mikono yako tuweze kuomba. Hallelujah. Oh, how we love you, God. How we love you, Jesus. Hallelujah. Niwĩkĩraga mũcamo. Wewe Baba unaweka taste, unaweka ladha katika yale mambo ambayo hayana ladha. Na kwa sababu ni neno lako tumesoma, na kwa sababu ni wewe umetufundisha, na kwa sababu ni wewe umetuwezesha, Tumechukua bakuli na tukafanya kwa njia ya imani. Tumefanya kwa njia ya imani kama vile neno lako limetuagiza. Kutoka leo, kila jambo ambalo halikuwa lina ladha, watu walikuwa wanatuona wanatuchukia bure, tunauliza kazi tunachukiwa bure, kazini tunadharauliwa bure. Tumenyamazisha hiyo roho, tumetumia imani na tumetumia neno lako kama vile mtumishi wako Elisha alivyofanya. Wapendwa hawa wamekuinulia mikono yao, ni kwa sababu ya imani yao. Natangaza katika ndoa kuwe na ladha, katika kazi kuwe na ladha, katika ndugu na dada zetu wale tumezaliwa pamoja nao kuwe na ladha, katika wazazi wetu kuwe na ladha, katika mifuko yetu kuwe na ladha, kila jambo tunalolifanya kuwe na ladha, kila kitu tunapoguza kuwe na ladha, kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni mwamba, wewe ni Mungu uliye imara, na kutukuza na kuheshimu na kuinua. Ile neno ambalo tumefanya siku ya leo, najua imekuwa ukombozi kwa watu wengi, imekwamua watu wengi. Baba wainue, Baba wabariki. Siku hii itakuwa ni testimony, siku hii itakuwa ya ukumbusho kwa watu wengi ambao wako mahali hapa. Baba, waondolee machozi, waondolee kilio, waondolee mateso, waondolee madharau, waondolee dhihaka za kila aina. Wacha utukufu wako udhihirishwe juu yao, nawe utazidi kuitwa Mungu. Kwa utukufu wa jina lako Masia tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amina. Sema amina, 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 na utabarikiwa. Sema amen mara tatu. Sema amen, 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 na utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana na Mungu atakutenda mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu. In Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Naitwa mchungaji.